Yes, kwa hivi sasa ni kama vile matukio ya utapeli yanazidi kushamiri kwa hapa Tanzania, licha ya kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Habari, Teknolojia na Mawasiliano imekuwa ikifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba inaendelea kutoa elimu kuhusiana na utapeli ambao unaendelea kufanyika hasa huko mitandaoni. Na kwa hivi sasa ni kama vile matapeli wamekuja na sistimu mpya kutumia wasifu wa mtu, kama wakifahamu kwamba wewe una brand aina yoyote ama wewe ni mtu mashuhuri, sasa wanaamua kujifanya kama wewe ndio yule mtu afu wanakupiga pesa. Sasa siku ya leo The African Princess mkali wa Foreign ambaye ameshare ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba kuna utapeli ambao unaendelea huku ukihusishwa na yeye, kwa maana kwamba brand yake ya The African Princess na Nandy kama yeye. Sasa in case ulimiss, Nandy aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: ndugu zangu, hizo fomu ukiziona ona kama umeona ukoma. Mimi sina supermarket popote na wala sina mpango wa kuwa nayo. Mnalipishwa fomu za kazi, mlishaona wapi? Akaonyesha alama ya kuuliza. Hawa watu wanawachezea na wanaweka picha yangu kwa DP, mkipiga simu video call wanaweka picha kwenye kamera. Aniambie ni nani alishawahi kuongea na mimi kupitia hawa watu na supermarket? Kama hamwambiwi network mbovu tu chat na nyie mnapigwa eti. Akaonyesha alama ya kuuliza. Jamani, mnaibiwa, nisaidieni kusambaza ujumbe huu. Haipiti siku sipati malalamiko watu wanaibiwa. Hii imezidi mno. Watu wanatoa mitaji yao, ada zao sababu ya hawa watu. Sikatai mko katika kujitafuta, lakini angalau uliza mara mbili mara tatu, au njoo kwenye peji yangu angalia, nilishawahi sema nina supermarket, akaonyesha alama mbili za kuuliza. Poleni wote mliopatwa na hawa watu. Lakini pia Nandy hakuishia hapo, akaandika hivi, mheshimiwa akamtagi pale Nape Nnauye ambaye ni mheshimiwa wa habari na mawasiliano teknolojia, ambaye ni waziri mwenye zamana, na kuandika hivi: naomba nisaidie baba, naomba niwe mfano kwa hawa watu wanaotumia jina langu kuumiza watu, niko tayari kutoa ushirikiano wa 100%. Kwa maana kwamba Nandy yuko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba anapambana wale ambao wanatumia brand yake vibaya, ambao wanaonyesha kwamba yeye wanamiliki supermarket na vitu kama hivyo. So tuendelee kuwa makini, lakini pia tuendelee kusambaza ujumbe ambao Nandy ametutaka tusambaze kwa watu ili waendelee kuwa na elimu juu ya utapeli ambao unaendelea kuhusiana na yeye kwamba anamiliki supermarket na vitu kama hivyo. So share na mimi ni utapeli wa aina gani ambao ulisha kufanyiwa na mtu ambaye alijifanya kama vile ni msanii husika, lakini ukimfuatilia vizuri sio yeye. Kupitia page yetu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook unapatikana kama Kasi Media TZ. Harry boy Sof JR.